Ni furaha kubwa kukusanyika mahala kama hapa, pahala ambapo kwamba pamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kueleza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haswa hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila mtu anayeafikiwa. Ni wangapi ambao kwamba wana mali, wana kila kitu, lakini hawawezi kufanya jambo kama hili, isipokuwa hili jambo limeasisiwa na watu wenye mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafikia kwa sehemu zote mbili, kwa sehemu za imamu wetu As-Sayyid Ar-Rahil Muhammad Sharif Said na upande wa marhum Sheikh Abdul Aziz, wameafikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake lile jambo ambalo kwamba wameliasisi mpaka leo liko. Sisi tumekuwa hapa, lengo letu ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo letu ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe naye Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wema, fi yaumi la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hudhur, mimi nimechaguliwa kwa na Sheikh wetu, mzee wetu, mwalimu wetu Sheikh Ahmad kuwa nisimame. Yeye alikuwa naye atoe kalima, lakini amenichagua ili nizungumze machache. Hii ni fakhri kwangu kumzungumzia bwana mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba wale walomsifu wamemsifu. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala asema wa kana fadlullahi alayka azima. Yatosha hilo. Al-Imam Al-Habashi rahimahullah ana maneno ameyasema, asema anta alladhi huzta al-jamala bi asrihi wa binuri wajhika yadmahillu dhalamu anta alladhi hara nuha fi wasfihi wa bihusnihi katahat al-ahlamu. Sallu alayhi. Hakuna mzuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu alobarikiwa, hakuna mtu aloadhimishwa, hakuna kiumbe chochote kiloadhimishwa kama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye kwamba alipata bahati kubwa kutambuliwa na vitu ambavyo kwamba havina roho kama mawe, kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawa mtume. Tukiangalia watu walo viumbe ambavyo kwamba vilimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie mkono wa kondoo. Maana yake usiyempenda huwezi kumnusuru. Mkono wa kondoo mwambia, ya Rasulullah, la taakulni fa inni masmuma, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam usinile, mimi nimetiwa sumu. Ikiwa kiungo ambacho kwamba hakina ruhu cha mzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, vingine vitakuwa vipi? Hiyo ni hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya man ataita min as-samai bimillati tahdi al-uqula bimantiqin khallabi harima az-zamanu wama tazalu fatiyatan ma'sumatan min naksatin wa ma'abi al-khairu ghayatuha fi kulli wasilati wal haqqu matlabuha fi kulli khitabi. Ukiangalia wakati wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki. Ukiangalia kila wasila ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuata, wasila kama ile ni ya haki. Hakuna jambo ambalo kwamba lina upotofu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa afdalul khalqi ala al-itlaq. Na yoyote ambaye kwamba hawezi kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kumweka mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo Uislamu wake una upungufu. Allah subhanahu wa ta'ala, Ibn Abbas asema ma ba'atha Allahu nabiyya min al-anbiya illa akhadha minhu al-mithaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hajatumiliza kiumbe mtume yoyote isipokuwa ni lazima achukue agreement, achukue ahadi kuwa lau yeye yuko akatumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima amwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwa wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Kumbuka wakati ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kwa manabii wote aliowatuma Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau atatumilizwa mtume katika zama zake.